Sasa hivi tushafika sisi muda Ramadhani imefika nusu. Ilikuwa juzi sisi tunapokea Ramadhani, tunasema kila mmoja mwingine maburuka Ramadhani. Leo tayari Ramadhani tuko katikati, na Allah anasema ayyam ma'dudat. Ramadhani somo ni siku chache tu, chache ishaisha kama mchezo. Sasa ndugu zangu ni Waislamu, Ramadhani mwezi ya kufanya biashara na Mungu, mwezi wa rehma, mwezi wa maghfira, mwezi wa Allah kuacha watu uhuru motoni. Yani mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho ni rehma, mwanzo mpaka mwisho Allah anaacha watu uhuru. Kila usiku imekuja hadithi, mtu anasema walillahi utaqa wa dhalika fi kulli laila. Allah anaacha watu uhuru na Ramadhani, na hii ni kila siku, na Allah atamsamehe watu dhambi yao mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yani Allah yote amefunga Ramadhani kutekeleza amri ya Allah kwa imani na anatarajia thawabu kutoka Mola wake, Allah atamsamehe dhambi yake ambaye imetangulia mwanzo mpaka mwisho. Zanguni Waislamu, ishafika Ramadhani nusu, tufanyeje? Kwanza tuulizane mimi na wewe, 15 hii imepita hii, tumefanya ibada gani? Tumehitimu Qurani mara ngapi? Tumesoma juzu ngapi? Tumesimama raka ngapi usiku manane? Sisi baki yetu, acha msikiti yako special, ngapi umesali? Je, 15 hii imefanya vizuri au umeghafilika na dunia? Na dunia sema kupita tu, na hii fursa, chance. Watu biashara, msimu wa biashara hawalali, hawasinzii, wanasema ni msimu biashara. Hii msimu kufanya biashara na Mola wako, na hatujui Ramadhani hii tuko leo 15, wallahi hakuna mmoja wetu hapa anajua Ramadhani tumalizie salama, tunakula Idi salama, hatujui. Inawezekana katikati tutaondoka duniani. Wangapi tuko naye mwaka jana Ramadhani, leo hatuko na wao. Sasa madamu yuko hivi, hujui dunia utaondoka lini, na kifo hajui huyu mzee, huyu shekhe, huyu mkubwa au nini. Sasa nitaki kila mmoja awe standby, afanye, aweke akaunti yake ya akhira, amal salih katika Ramadhani. Amali salih unafanya ndani Ramadhani tofauti siku nyingine. Siku nyingine unafanya hasana moja, Mungu akupa mara 10 mpaka mara 700, lakini Ramadhani haina idadi, haina idadi. Mpaka Mungu anasema kwa hadithi Qudsi, kullu amal ibn adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih, kila amali binadamu tamachie yeye isipokuwa somo ni yangu tu, mi special, mimi tamlipia. Sasa kama Mungu atakulipia yeye mwenyewe, Mola mwenye huruma anakulipia wewe, unategemea nini? Kama leo mtu tajiri kabisa akwambia njoo fanya kazi, malipo yako nakukupa mimi mwenyewe, unategemea nini? Kitu kubwa sana. Bibi Mola Subhanahu wa Ta'ala, walillahi almathalu ala. Zanguni Waislamu, madamu tumefanya ibada katika 15, bado tunayo fursa 10 ya mwisho hii, 15 mwisho hii, na 10 ya mwisho inakuja huko mlangoni, watu hawajitahidi. Lianna amali binadamu inaangalia mwisho wake. Sasa kama 15 amefanya uzembe, 15 imebaki hii, fanya juhudi kubwa kabisa. Lianna kila amali kama anasema, kila vitendo Allah anaangalia mwisho wake ilikuwa vipi. Imani ya Ramadhani mwisho wake yuko siku 10 bora na Lailatul Qadri. Watu hawajitahidi kabisa, asipoteze muda hii. Mtume katika hadithi anasema mtu yeyote ataingia peponi kwa kichwa kichwa kama amefika Ramadhani na hajafanya chance, fursa, hajafanya amali nzuri na Allah hajamsamehe huyu, atatupwa malaika kwa motoni kwa kichwa kichwa. Ndugu zangu Waislamu, na Mtume sallam kawaida yake kama inaingia 10 ya mwisho ilikuwa halali, anaamsha familia yake, wanakesha usiku yote. Na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah amemsamehe dhambi yake, imepita na inakuja. Mimi na wewe tuna pungufu chungu mzima, lazima tujitahidi sana. Ndugu zangu Waislamu, Mtume alikuwa mkarimu sana, lakini katika Ramadhani alikuwa ukarimu yake inazidi kumsaidia watu kutoa sadaka, na vile vile na mtu kata anafuturu asipoteze muda, una dua Allah anakubalika kabla hujafuturu, kabla adhana dakika 5, muombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni dua yake inakubalika.
Kama Mtume Muhammad sallam anasema, somo sio lengo yake ya kuu kwa chakula tu, na usile usinywe usilale na mke wako mchana Ramadhani, sio hii lengo ya kuu. Nataka utakase nafsi yako. Mtume sallam anasema yeyote ambaye anafunga lakini anamtukana watu, ana matusi, ana vitendo mbaya, huyu Allah hana shida somo huyu mtu amejizuia tu chakula tu, somo hii Mungu hawezi kubali, lazima ujizuie kila kitu. Zanguni Waislamu, tulinde somo yetu, usijeruhi somo yako kwa kufanya kusengenya watu, kufitinisha watu, na mdhibiti ulimi wako. Mtume katika hadithi anasema watu wengi siku kiyama wanaingia motoni kwa ajili ya ulimi. Hadithi nyingine Mtume anasema yeyote analinda ulimi wake na anadhibiti utupu wake sehemu ya siri, yani kwa zina, Mtume anasema mimi natoa garanti huyu ataingia peponi. Hii kitu mbili watu waangalie vizuri. Baada ya mtu kutekeleza ibada ya Allah na sala na kila kitu, adhibiti ulimi na adhibiti sehemu yake ya siri kwa zina, waliyadhu billah. Kithirisheni kwa kusoma Qur'ani, dhikri, dua, sadaka, amali mbalimbali fanyeni. Na kama kumi ya mwisho mtakiwa ukithirishe dua, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Aisha ameuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam nadiriki au nimehisi leo Lailatul Qadri, niombe dua gani? Mtume kwambia soma dua hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Tufanye jitihada kubwa sana, kama nimesema, soma Qur'ani, hii mwezi wa Qur'ani, istighfar, kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumsaidia watu maskini, na tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tauba ni hapa. Kama mdhulumu mtu mfate, bana, mimi nimekudhulumu nisamehe. Na wewe ndugu yako amekuja kwa msamaha, usirudishe, kubali ile wewe akusamehe na wewe Mungu. Mtu amekubali kosa lake, usilete jeuri. Na wewe muombe Mungu msamaha katika mwezi hii, mwezi wa tauba, mwezi wa istighfar, mwezi watu takiwa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an mubaraka.